Tumshangilie Bwana, haleluya. Hebu mshangilie Bwana kama anastahili, haleluya, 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 haleluya. Basi unaweza kuketi mahali pazuri utulie. Nataka tukaweze kushiriki kifupi kabisa. Leo ni siku ya kuweka misingi kidogo kidogo kwa ajili ya yale mambo ambayo tuko nayo mwaka huu, na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutushindania, Bwana ataenda kutuonekania. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana kwenye ibada hii ambao Bwana ako pamoja na sisi. Nataka tukaweze kusoma maandiko sehemu mbili tu peke yake, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo. Nataka tusome sehemu mbili za maandiko, na sehemu moja nataka tusome Deuteronomy 32:10, 32:30, Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Nataka tusome 32 mstari wa 30, kisha tutasoma sehemu nyingine ya maandiko na tutaweza kuendelea kutoka hapo. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 32, 32 mstari wa 30. Deuteronomy 32 mstari wa 30 inasema hivi, inasema mmoja angefukuzaji watu elfu, mmoja angefukuzaji watu elfu, wawili wangekimbizaji 10,000, kama mwamba wao asingeliwauza, kama Bwana asingeliwatoa. Nataka turudie mstari tena. Mmoja angefukuzaji watu elfu, wawili wangekimbizaji 10,000, kama Bwana wao asingeliwauza, kama Bwana asinge walitoa. Nataka tusome sehemu nyingine ya New Testament. Tusome Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20, na tutaendelea kutoka hapo. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18, tasoma 18 mpaka 20. Maandiko inasema, amini nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba Bwana ukalibariki neno lako likatupatie mwelekeo wa mwaka huu wa 2020, 2022, Mungu wetu na Baba yetu, ili tukaweze kujua na kutenda kusudi na mipango ambayo umeweka kwa ajili ya maisha yetu. Pokea sifa ni zako, pokea na utukufu ni wako milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Haleluya.
Nataka Bwana atusaidie siku hii ya leo kuweza kujua ni kitu gani ambacho Roho wa Mungu anazungumza, na pengine kama uko na mahali unaandika, acha nikupatie mistari mingine miwili ukaenda kusoma. Naweza kusoma Isaia 60 mstari wa 22, na pia unaweza kusoma Ecclesiastes ambao unaweza kusoma kifungu cha 4 mstari wa 9 mpaka 12, ambao ndio mistari ambayo inatupatia mwelekeo wetu kama kanisa. Huu ni mwaka ambao ni wa kuconsolidate our spiritual strength. It's a year of strengthening our spiritual, consolidating our spiritual strength, ama kuunganisha nguvu zetu za imani, nguvu zetu za kiroho. Na ndio sababu tumesoma hiyo mistari ambao inazungumza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba tukawe sisi tunaweza kutembea pamoja, tukawe sisi tunaweza kufanya kazi yake pamoja, tukawe sisi tunaweza kumwamini Mungu pamoja. Kwa sababu gani? Mahali ambapo tuko na umoja na tuko pamoja, maandiko inasema hivi, inasema Yesu Kristo atakuwa pamoja na sisi. Mahali popote ambapo tuko na umoja wa kuwa pamoja, Yesu Kristo anakuwa katikati yetu. Na ndio sehemu tumesoma hapo katika Kumbukumbu la Torati, inauliza hivi, inauliza kama mtu mmoja anaweza kufukuza watu 1,000, kama mtu mmoja angeweza kufukuza watu 1,000, na wakiwa wawili wakafukuza watu 10,000, itawezekanaje kama Bwana mwenyewe hangekuwa katikati yao? Itakuwezekanaje kama Mungu hakuwasaidia kuwafukuza watu 10,000? Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa mmoja ataweza kufukuza 10,000, wawili kawaida ya hesabu vile tunavyoelewa atafukuza mwingine 1,000, na wote wawili watakuwa wamefukuza watu 2,000. Lakini Bwana akiwa katikati yao, wakiwa wote wawili, maandiko inasema watafukuza watu 10,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwamba mwenyewe, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuwa katikati yao akifanya kazi na wao. Na ndio imesemekana hivi katika hiyo kifungu kingine tumesoma katika Mathayo, inasema hivi, inasema kama sisi wawili tutakusanyika ama watatu kwa jina la Bwana, naye atakuwa pamoja na sisi. Mungu wetu anapenda kuwa watu wasimame pamoja, anapenda watu wafanye kazi yake pamoja. Anapendezwa sana watu ambao wameungana kwa ajili ya kusudi lake, na anasema sasa, kama nyinyi mumeamua kuweza kutembea kwa jina langu, na mimi nitatembea na nyinyi. Kama mumeamua jambo lolote katikati yenu mkinitazamia mimi, basi Bwana anasema atatuwezesha. Nasema tukiomba lolote kukiwa sisi wenyewe tumeamua, atakuwa pamoja na sisi na tutapata majibu. Kwa sababu ya hiyo, nataka nikwambie wewe ambao uko hapa, huu ni mwaka ambao ni speciali sana, kwa sababu Mungu ametupatia ufunuo, akatupatia ufunuo wa kuweza kuelewa ya kwamba wewe ambao uko hapa uko na nguvu zaidi, wewe uko na nguvu zaidi. Hata hawa watoto wadogo ambao tumeshiriki na hao Holy Communion hapa ni watoto wa Mungu. Mungu anaweza kutumia hao watoto wadogo kuweza kutenda mambo makubwa zaidi. Anaweza kuwatumia kuweza kubadilisha kijiji hiki ambacho tunakaa.
Anaweza kuwatumia kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakiwa wao watoto hao wako na umoja wa kutenda kazi ya Mungu, wako na kusanyika kwa jina la Bwana. Maandiko inasema Yesu atakuwa katikati ya wao, na akawa wakama watafukuza 1,000, wakiwa ni kila mtoto wakiwa wawili watafukuza 10,000. Na hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Mungu ataachilia nguvu kwa wale ambao wanakusanyika kwa jina lake. Mungu ataachilia nguvu kwa wale ambao wanasimama kutembea pamoja na kufanya kazi pamoja kwa jina lake. Na wewe na mimi, Bwana ametuweka hapa akiwa na kusudi. Haja kuweka hapa ukaweza kukaa tu hapa na kufurahia. Amekuweka hapa uungane na mwenzako kwa ajili ya yeye aweze kufukuza watu 10,000 kwa niaba yako, akaweza kukutumia ikiwa utashikamana na mwenzako na kufanya kazi ya Bwana pamoja. Haleluya. Kuna nguvu katika umoja. Kuna nguvu sana wakati ambapo watu wameamua kutembea pamoja. Haleluya, wameamua kutembea pamoja. Na huu ni mwaka ambao Bwana, tunaamini Bwana ataenda kutusaidia. Zile nguvu uko nazo, wewe uko na nguvu, kwa sababu wewe ninakuhitaji. Tushikane mkono. Tukishikana mkono, kama tukishikana mkono na tutaweza kufukuza 10,000, basi afadhali tushikane mkono kuliko mimi nifukuze watu 1,000 nikiwa peke yangu na wewe ufukuze 1,000 ukiwa peke yako. Tunahitaji kuconsolidate, kuunganisha, kuweza kuweka pamoja hizo nguvu ambazo Bwana ametupatia kwa ajili yake, kwa ajili ya kutenda kazi yake, na tukiunganisha pamoja tutakuwa na nguvu zaidi, na nguvu zaidi zinafanya mambo mengi makubwa Bwana akituwezesha kuwa katikati yetu. Na hivyo ndivyo ambavyo Bwana ametupatia mwelekeo wa mwaka huu, ni kwamba tushikamane kwa ajili yake, tuunganishe nguvu tulizo nazo, imani ambayo tuko nayo, Bwana akatuwezeshe tukaweza kuunganisha, na tukiunganisha pamoja tutaweza kuweza kuinuliwa zaidi na kuweza kubarikiwa zaidi na kuweza kufanya mambo zaidi, kwa sababu tuko na Bwana katikati yetu. Je, tutaunganisha namna gani? Wewe unaweza kujiona kama hauna kitu, lakini kuna kitu Bwana ameweka katika maisha yako, na kama utakitumia kile ambacho Bwana ameweka, hata kama kinaonekana ni kidogo namna gani. Wengine wetu wamepewa kuweza hata kuweza kukaa tu na kusmile. Kusmile tu peke yake inaweza kuleta nguvu nyingi katika nyumba ya Mungu. Pengine umepewa kupenda watu tu na kuwasaidia. Wengine wetu tunaweza kuwa tumepewa kazi ya kuhudumia watu ambao unaweza kuona kama si kazi yenye maana, kama kutupikia. Mungu anaweza kukuelekeza utupikie tu chai, hata kama ni ile ya rangi, ile ambayo inaonekana ni chai ambayo haijakamilika, lakini moyoni mwako Mungu ameweka kitu, amekuambia siwapikie chai tu, siwapikie chai. Huu si mwaka wa kunyamazisha kile ambacho Bwana anataka ufanye. Na ikiwa utatupikia chai na sisi tukunywe, na yule ambaye Bwana anamwambia nenda kule ng'ambo ile ukashuhudie, na yeye ainuke, tutakuwa tumeshikanisha nguvu zetu, tukakuwa sasa tumekuwa kitu kimoja, na katikati yetu Bwana naye ataingilia katikati, hakusaidie wewe, anisaidie mimi, na kusudi lake likaweze kutimia. Hivyo ndivyo maneno linasema ya kwamba tukiwa tutaungana pamoja, tusikamane pamoja, wewe kuingia katika position yako kwa ajili ya Bwana, hata kama inaonekana ni position ya chini, lakini uizingatie. Kuna wale ambao Bwana amewaongoza Kila siku ya Jumapili wako hapa wakipanga vitu, na wanapanga kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwazungumzia waendelee hivyo, kwa sababu hiyo inajenga mwili wa Kristo. Na mimi ambao nimepewa kazi ya kuwahudumia hapa kwenye madhabahu, na mimi nisimame hivyo, niendelee na yule anafagia, na yule ambaye anasimama kwenye madhabahu, na yule ambaye anapiga vyombo, na yule ambaye anatuhudumia kule ng'ambo ile nyingine ya jikoni, na mwingine anarekebisha mataa huko, na mwingine anatoka nje anaenda kufanya kazi ya Bwana. Tukishikana pamoja, tukiwa kitu kimoja, na kila mmoja akishika ile sehemu yake na kuishika vizuri, maandiko inasema hivi, inasema Bwana hatatuwezesha, atakuwa mwema mwenyewe, atakuwa katikati yetu na ataweza kutusaidia tukaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo tukiwa peke yetu tunaweza kufanya. Haleluya, haleluya. Na hiyo ndio naita kuunganisha nguvu zetu za kiroho, kuunganisha. Tukiunganisha pamoja, Bwana hako pamoja na sisi. Kitaka kutembea kwa peke yako tatembea, lakini itakuwa haina faida kubwa sana. Haleluya, itakuwa haina faida kubwa sana. Imagine watu wawili, mmoja afukuze 1,000, mwingine afukuze 2,000, na Bwana anaongezea 8,000. Sio 8,000 tunahitaji sana. Tunahitaji 8,000 ya Bwana, na hiyo tu ni ya kuungana pamoja. Hiyo 8,000 ya Bwana tunaitaka sana. Haleluya. Hasa mwaka huu tunaitaka hiyo 8,000 sana, hiyo 8,000 ambayo inapotelea tu hapa hewani, kwa sababu huyu anataka kuishi hivi, huyu anataka kufanya hivi, na huyu anataka kufanya hili lake. Haleluya. Lakini tukiungana pamoja utapata hiyo 10,000, hiyo 1,000 yako moja utafukuza, hiyo 1,000 yako Bwana atakupatia, na mimi atanipatia, na katikati yetu atatuongezea 8,000 katikati yetu. Haleluya, haleluya. Kuna mstari mwingine huwa tumetaja hapo wa katika kitabu cha Isaia 60:22 inasema kwamba mmoja atakuwa 1,000, mmoja atakuwa 1,000. Haleluya, mmoja atakuwa 1,000. Na kafamilia kadogo kama haka katakuwa 10,000. Haleluya, haleluya. Bwana ana uwezo wa kuongeza. Bwana ana uwezo wa kuinua watu wake. Bwana ako na uwezo wa kuhudumia watu wake, lakini anataka waweze kuwa pamoja, anataka waweze kushikamana na kuwa na nguvu zaidi. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza kuanzia 42, utaona vile kanisa ya kwanza ilivyokuwa na umoja, ilivyokuwa imetia nguvu pamoja. Maandiko inasema yule ambaye alikuwa na vitu vyake aliuza, akaenda akatumia vitu vyake akaleta katika nyumba ya Bwana. Kwa sababu gani? Yule naye anafanya kazi ya kuomba, aendelee na kuomba bila kwenda nje kuanza kutafuta chakula ya nyumba yake, bila kwenda nje kuanza kutafuta karo. Na kwa sababu ya hiyo kanisa likapata nguvu sana, ikawa watu wanaiogopa, wanaogopa watu wa Mungu. Wakisikia wakiimba kule wanapitia ng'ambo ile. Kwa sababu gani? Fear ikaingia kwenye mji, kwa sababu Mungu alisababisha ongezeko likawa ni kubwa sana, ongezeko likawa ni kubwa sana. Na wacha nikwambie, katika Wakamba, si kama ni Wakamba kama ni watu gani wanasema kitu kikubwa kibaya ni kidonda. Ushasikia msemo wa namna hiyo? Haleluya. Kitu kikubwa kibaya ni kidonda. Kidonda kikiwa ni kibaya kinaweza sumbua, lakini vitu zile zingine zote zikiwa ni kubwa zinapendeza. Haleluya. Zinapendeza, zinakuwa ni za baraka. Amen. Haleluya. Mahali ambapo kuna 10,000, 10,000 si ni mzuri? Sio kama 1,000, 10,000 ni nzuri. 10,000 ni nzuri kama sio kidonda. Ikiwa ni kidonda kunaweza kuwa na shida.
Lakini 10,000 ya watu wa baraka, 10,000 ya watu ambao wanatembea pamoja, 10,000 ya watu ambao wanaenda vitani pamoja, 10,000 ya watu ambao Bwana anafurahia, hako katikati yao, Bwana anawajenga, Bwana anawainua, inakuwa ni ya baraka zaidi. Haleluya, haleluya! Kwa sababu watu wengi wanafanya mambo mengi makubwa. Tuko pamoja. Na kwa sababu ya hiyo, Bwana atusaidie. Huu ni mwaka ambao ni wa kuconsolidate our spiritual strength. Wewe uko na kitu, kitoe nje kitumike. Wewe kuna mahali ambapo Bwana amekupatia nafasi ya kutumika, tumika kwa dhati. Bwana amekupatia kipawa fulani, kitoe mezani tukitumie, kitoe mezani kijenge kanisa, kitoe kikaweze kuwa ni cha baraka, na usifanye kazi na mkono ambao ni mregefu. Fanya kazi kwa bidii. Watu wa zamani walienda vita. Ukisoma maandiko utaona wakati wa Gideon, Gideon alikuwa na watu wengi wakienda vitani, na Mungu akawazungumzia akawaambia, hapana, punguza hao watu. Akapunguza watu 30, walikuwa ni watu 32,000. Akawaambia wale ambao wanatetemeka hawataki kwenda safari ya vita wakarudi nyumbani. 22,000 wakarudi nyumbani wakiwa wanatetemeka, taki kwenda vitani. Haleluya! Na walikuwa na sababu ya kuogopa, kwa sababu maadui zao walikuwa ni 1,035. 135,000 soldiers walikuwa wametayarishwa wa kwenda vitani. Haleluya! Na akarudi akaambiwa hao ni wengi pia, hao ni wengi sana, hao ni wengi wale walibaki, wakapelekwa kwenye mto. Maandiko inasema 300 peke yake ndio walienda vitani kwenda na kupigana na watu 135,000. Haleluya, haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alitafuta watu ambao wako na umoja, watu wajasiri, watu ambao wako na ujasiri, watu ambao wako tayari, hawana uoga ndani yao. Hao ndio watu ambao Mungu alitumia. Na mwaka huu Bwana atusaidie, wewe na mimi ambao tuko hapa, Bwana akaweze kututumia. Unaweza kutumika vile ulivyo, Bwana anaweza kukutumia na hicho kipawa ambacho Bwana amekupatia, hiyo uwezo ambao Bwana amekupatia. Mimi ninafurahi sana wakati ambapo watu wanajitoa kwa ajili ya Bwana. Unakuja kanisani ukute meza kama hii hapa katika hii kanisa, unakuta dada ama ndugu ameenda amenunua maua ameweka hapa. Hiyo ndio ambao tunazungumza. Bwana amekuzungumzia nini? Bwana anakuelekeza wapi? Ni kipawa gani ambacho Bwana amekupatia? Ni kitu gani ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya Bwana? Maandiko inasema kama tutashikamana, kama tutakuwa tumeshikana na tunatembea pamoja na tunafanya pamoja, Bwana kawaida hataenda kuleta ongezeko katika maisha yetu. Haleluya! Katika maisha yetu taenda kuleta ongezeko. Wewe uko vile ulivyo kwa sababu hujaongezewa, lakini Bwana ako na uwezo wa kuleta ongezeko. Haleluya! Na hiyo ongezeko ndio tunataka mwaka huu, na kwa sababu tunataka Bwana atusaidie, ni lazima na sisi tujitoe. Kuna mambo ambao lazima tujitoe kuyafanya. Haleluya! Hatutakaa kama wale watu ambao wanasema Bwana anajua mahitaji yetu, kuna haja ya kuomba sana. Tutaomba sana, tutaomba. Hata kama tutaomba tukae kama yule ambaye anaitwa nani, yule ambaye anaoma na anakimbia anatoka huko kwa mabati, yule wasi. Hata kama tutakuwa size 8, inaitwa size 8 hiyo, hapo na ka size 8 yake. Haleluya. Saa ingine hapo na ka size yake ya kimpango, na anauma haraka kabisa na anapotea, si kama nyuki. Haleluya, haleluya.
Hata kama tuta waste itaisha, kama ni kuomba tutaomba, hata kama tutaomba tubadilike sura, tumuone Bwana akiongeza hiyo 8,000 tutafanya. Hata kama hali itakuwa namna gani, tutajinyima kwa ajili ya Bwana, tutafanya ile yetu na ile ya Bwana tumwachie yeye mwenyewe. Unajua unaweza kuomba na ukakosa kupata kile ambacho unataka kwa wakati huo, lakini hiyo haitatusababisha tukose kusimama pamoja na kuomba pamoja. Haitatuzuia ya kwamba tutaweza kutembea pamoja, tutatembea pamoja na Bwana, tumwachie ile yake aweze kufanya. Haleluya. Tumwachie Bwana, tumwachie Bwana. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia, unajua unaweza kumweka Mungu kwa kona, kamweka pembeni, kamweka pale kwa kona, akawa sasa hapo alipo hawezi toka, hawezi toka mpaka akufanyie kile unataka. Haleluya, haleluya. Tunaweza kumweka Mungu pembeni, tukamwambia kwamba kama ni kufunga si tumefunga, kama ni kuomba si tumeomba, kama ni kutoa si tumetoa, kama ni kukufanyia kazi si tumekufanyia. Si unamchallenge? Unamweka kwenye kona pembeni, mahali ambapo sasa hana lazima afanye kitu, lazima ajitoe hapo. Haleluya, kwa sababu umefanya ile hapo na umefanya kwa kumaanisha, umefanya kabisa. Unamwambia sasa, Bwana, sasa utafanya nini? Utafanya nini? Kutoa, kama ni kutoa, nimetoa, moyo wangu nimeshaupeana, kazi yangu yote nimepeana, mshahara wangu nimeshapeana, vitu vyangu watoto nimeshapeana, ndio hawa wanakutumikia, nimejinyima kwa ajili yako, ninafanya kazi yote kwa ajili yako. Unamweka pembeni na unamwambia sasa, Bwana, si wewe unasema wewe si mdeni wa mtu, sasa haya nimekufanyia, sasa utafanya nini? Haleluya! Na huu ni mwaka wa kuweka Mungu pembeni. Unamweka pembeni. Mwaka huu ukienda kuisha 2022, kama vile Bwana ishiavyo, hatutakuwa vile tulivyo. Bwana hatusaidie, kwa sababu tutaenda kuwa kama wasi. Tutaomba, tutajinyima, tutapeana, tutajitoa, tutafanya lolote ambao tunaweza kufanya. Kuna kiasi cha mwanadamu, unafanya kile ambacho unaweza, na ile ingine unamwachia Bwana. Bwana unamwambia sasa si nimefanya, sasa si nimefanya. Haleluya. Namwambia sasa nimefanya. Unajua saa ingine tunakosa vitu na kukosa kumwona Bwana kwa sababu we have not gone all the way. Anasema tukimtafuta kama dhahabu, umtafute kama dhahabu. Unatafuta tu hapa juu. Unajua tunaishi hapa mahali tunaishi, hata unaweza kuchimba mchanga na mkono, lakini dhahabu haipatikani hapo ambapo unachimba. Haleluya. Dhahabu mpaka uende ndani, mpaka uende ndani, uende ndani, uingie ndani, uingie ndani, uingie ndani, watu watafute alienda wapi huyu mzee, alienda wapi? Akitokea mzee unakuta sio yule mzee ulikuwa unamjua, huyu ni anaitwa nini huyu kwa Kiswahili? Sijui ni nani anajua vile anaitwa, lakini anaitwa Wasi, yule ambaye anatembea huku. Haleluya. Nakaa huku kwenye mabati. Hakuna size 8, hata si ile size 8, ni kama si ni size gani? Haleluya, ni kama size 3. Haleluya. 11. Imeisha, imeisha. Natafuta uso, umeenda hivi, umeenda hivi. Unashangaa huyu si alikuwa mrembo sana, amejaza mashavu huku, yameenda wapi? Haleluya. Haleluya. Na unasema bado, bado, bado naingia ndani mpaka nimuone Bwana, mpaka nimuone Bwana. Kama utatafutwa kama dhahabu ndio utende haya, basi na mimi nitakutafuta na nitakutafuta zaidi. Haleluya. Hajabu Mungu wetu hana mambo mengi. Anasema tafuteni na mtapata. Haleluya. Hana mambo mengi. Tafuteni na mtapata. Bisheni na mtapewa. Ombeni na mtapata. Haleluya. Hana mambo mengi. Lakini sasa je, bidii yako iko wapi ya kuweza kufukuza watu 10,000 akuongezee? Bidii yako iko wapi ya kuweza kusimama mahali na kusema Bwana, nimefanya ile yangu?
Hapo ndipo mahali ambapo Bwana hatusaidie tukasimame na mwelekeo ambao ametupatia wa mwaka huu wa 2022. Hili kanisa, kila mmoja wetu akisimama kwa nafasi yake, kila mmoja wetu akijaza nguvu katika mwenzake, kila mmoja wetu akifacilitate mwenzake na asimame kwenye nafasi na tutembee pamoja, kila mmoja akifukuza 10,000 yake, Bwana akimwongezea na Bwana akimjaza na Bwana akitenda mambo makubwa katika maisha yetu. Ikienda kufika pale Disemba, wengine wetu watakuwa wamebadilishwa kabisa, maisha yako itakuwa imebadilika, kwa sababu Mungu wetu ni wa kuongezea watu wake. Anaongeza, anaongeza. Ukisimama na yeye anakuongezea. Haleluya. Solomon alienda akasema, sasa hii kazi nimepewa ni nyingi sana ya kusimamia watu wa Israeli. Kama Musa alishindwa, je, nitawezaje? Akasema lazima nimuone Bwana. Maandiko inasema alienda Shilo, akaenda kuomba, alienda kanisani, akaenda kuomba. Na akaomba, kaomba, kamwambia Bwana, mimi najua kitu ninahitaji tu ni hekima. Nahitaji hekima ya kuongoza watu. Na Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa kuongeza, hakumpatia hekima peke yake, alimwambia pia, akampatia na mali ya ulimwengu. Akamwambia hakutawahi kuwa mfalme mwenye kubarikiwa kama wewe. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu ni wa kuongezea. Naenda kutafuta hii kwa ajili ya Bwana, anakupatia hiyo na anakuongezea hii. Haleluya! Na kuongezea. Na huu ni mwaka wa kuongezewa, tukiweka nguvu zetu pamoja na kutembea pamoja na kushiriki pamoja. Si ni sawa sawa? Hivyo ndio maandiko tunasema ya kwamba ni mwaka wa kuconsolidate our spiritual strength. Ile nguvu uko nayo na ile niko nayo, tukiiunganisha na tusimame na tutoke pamoja. Najua wana wa Israeli wakati walikuwa wanaenda vitani, sio wote walikuwa wanapigana. Kuna mwingine alikuwa anabeba tu upanga, anabebea mwenzake. Haleluya. Alikuwa anaitwa arm bearer. Anakubebea tu upanga. Ukimwambia lete ile ambao ni ya kukata pande mbili, anakupatia mara moja, unakata na upande huu. Ukimwambia lete ile ya sehemu moja, ama lete nyundo, huyu ni wa nyundo, anakupatia nyundo mara moja, unagonga kichwa, unaangusha. Na nyote mko vitani. Nyote mko vitani. Armor bearer. Haleluya. Anakubebea, anakubebea. Na wewe una kazi yako ni kukata na kile ambacho amekupatia. Haleluya. Saa ingine anakushield kutoka huko nyuma, anakaa mbele, na vita vinaendelea na mnapata ushindi na nyote mnatunzwa pamoja. Kwa sababu gani? Mulienda vitani, kapigana vita na mkashinda na mkarudi nyumbani mkiimba, mkifurahia Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa pamoja na nyinyi. Na wewe hukukata, lakini ulikuwa unabeba nyundo. Haleluya. Kwa unabeba panga, ulikuwa vitani. Haleluya. Wengine walikuwa ni wa kushughulikia supplies, wanabeba vyakula vya wale ambao wanapigana. Wengine ni madaktari, na wote walikuwa ni watu wa jeshi, wako vitani, wako vitani. Ndio ninasema kwamba wewe uko na kipawa, kuna kitu Mungu amepatia wewe ya kusaidia kanisa hili. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yako unaweza kufanya kwa ajili yake. Huu ni mwaka wa kukitoa nje. Haleluya. Tutaweka mezani, hakuna kitu tutabakisha pale nje, hakuna kitu ambacho tutasema hili ni letu. Zote tunaziweka mezani, zimtumikie Bwana, zimtumikie Bwana. Mwaka huu wa 2022, kitaka kukaa na chako wewe utakaa nacho, lakini utakosa ile 8,000 ya Bwana. Haleluya. Na hiyo ndio tunaitaka sana, hiyo ya kuongezewa, hiyo ya kuongezewa. Hivi niamke tu nikute Bwana ameniongezea, si nitafurahi sana? Na mimi nilienda tu kufanya lingine, na Bwana haone ninahitaji kuongezewa, aniongezee. Naongezee huyu mzee, naongezee yule dada, naongezee yule ndugu yuko pale. Mimi nataka nikwambie hivi, by December this year, ikiwa tutasimama na vile Bwana wetu ninamuelewa, tukimtafuta upatikana. Ninajua wengine wenu takuwa mko mbali sana, wengine wenu watakuwa tunaweza kuwatuma kule India wakaenda kupeleka.
Injili, kwa sababu mtakuwa mshahitimu kuwa maevangelisti. Wengine watakuwa wanasimamisha magari hapa nje ya kubeba vyombo kwenda katika kufanya kazi ya Mungu kule Kadhese. Tutakwenda kule na pikapu yako, Bwana akiwa amekubariki. Utatoka hapa uende kubeba watu kule sehemu zile za kina Musyoka wanatoka huko kule junction, ulete gari ambayo imejaa hapa ikibeba washirika wa huko. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni wa kuongezea. Utamtumikia kwa hili naye atakuongezea kwa hili, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anasema kama matajiri wa ulimwengu wanalipa tukiwafanyia kazi. Unafanya kazi na unaenda unalima kibarua na jioni unalipa na mwenye dhambi, mtu ambaye hajui Mungu. Je, Mungu wako kimfanyia atakufanya nini? Haleluya. Atakufanya nini kimfanyia Mungu? Siri ni kwamba lazima tujitoe. Ni lazima, kuna gharama ya kulipa. Watu wanapanda kwa machozi. Huu ni mwaka wa kupanda kwa machozi, mwaka wa kutembea tukiinamisha mgongo, kwa sababu tunapanda. Hakuna anapanda akiwa amesimama. Tunatembea hivi tukiwa tumejifunga ile mshipi ambao ni mzito. Tunaulizwa, je, kuna nini wewe? Unasema wewe tulia, wacha ninajua kile kinaendelea. Wakati wa kupanda ni wakati wa machozi. Haleluya, haleluya. Na tutapanda na tutavuna wakati wa Bwana. Haleluya. Na tutavuna sana, tutavuna sana, kwa sababu Bwana akiwa pamoja na sisi atatuwezesha. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo hapo.